Tifa Media.
Everywhere.
Asali ni chakula muhimu sana kinachosaidia mwili upambane na magonjwa mbalimbali yakiwemo matatizo yatokanayo na uzee. Tafiti za wataalamu mbalimbali wa madawalishe na vifaa tiba duniani zimedhihirisha kwamba uwezo wa asali katika kutibu huongezeka maradufu kama ikichanganywa na vitu mbalimbali. Kampuni ya SF Traders Limited iliyoanzishwa mwaka 2021 ni kampuni inayomilikiwa na Mtanzania. Kazi yake ni ufugaji na uuzaji wa asali. Akizungumzia kuhusu asali na matumizi yake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni Bwana Saidi Nasoro Hamisi anasema.
Kwanza asali kama asali, naweza nikasema asali haina mbadala. Asali una uwezo wa kutumia kwa shida tofauti tofauti, lakini shida kuu, asali una uwezo wa kubadilisha kovu la kidonda chako ikarejesha ngozi yako asilia kwa kutumia asali. Asali kwa matumizi ya mwanadamu mwingine ambaye labda ana kifua ambacho kashatumia dawa nyingi za hospitali lakini anashindwa kupata afueni, basi mimi namshauri atumie asali mara kwa mara. Asubuhi akiamka vijiko viwili, mchana vijiko viwili, jioni vijiko viwili. Asali kama asali. Na vile vile asali inaleta kumbukumbu kwa mwanadamu, sababu kuna mwingine anakuwa na ugonjwa sana wa sahau, kuna mwingine anakuwa anachoka sana, lakini unapotumia asali utaona mabadiliko katika mwili wako na utaona mabadiliko katika kumbukumbu yako ya vile ambavyo ulivyokuwa unavisahau. Asali kama asali inarudisha ngozi ya mwanadamu. Kama mwingine unamkuta ngozi yake kama inatoka malengelenge, kama kaungua, lakini anatafuta tiba anakosa. Mwingine anatoka magamba katika ngozi yake, lakini yule mimi namshauri apake asali kabla ya kulala, sababu asali unapoipaka, watu wengi wanajua asali ukipaka unanata, lakini asali unapopaka hauwezi kunata. Yaani unapopaka asali hapa sasa hivi mimi napaka, lakini unaweza ukasema hapa mimi nanata sasa hivi, lakini baada ya dakika moja tu mwili wangu wote unakuwa smooth. Kitu mtu atakachokuja kujua kama nimepaka asali, utamu atakaponigusa katika mwili wangu, lakini siwezi kunata tena. Sijui unaelewa? Kwa maana huyu mwenye rashes ya ngozi, ana magonjwa ya ngozi tofauti, na mshauri apake asali asubuhi na jioni kabla ya kulala na anapoamka, kwa maana mwili wake utakuwa upo sawa. Na faida nyingine kwa jamii nzima, tunawashauri kile kitu kitamu ambacho wanachohitaji kula kama keki, sijui chai, sijui maziwa, atie sukari, atie asali, kwa sababu sasa hivi tunakula sana kopo. Kwa maana sasa hivi kuna vitu vingi sana hatuli vitu fresh. Sasa hivi mpaka mchicha tunaweka mbolea. Kwa maana hakuna fresh hata moja. Kwa maana fresh, mimi napenda jamii fresh ipate kwenye asali. Ile asali mara kwa mara, wewe mama, wewe baba, mpe mtoto wako asali, kula mwenyewe asali. Kuna wengi wanasema wanakula asali, tumbo linawauma baada ya kula asali. Lakini unapoumwa na tumbo baada ya kula asali, wewe una sumu ndani ya tumbo lako. Sasa mimi nakushauri, unapoona tumbo linakuuma unapokula asali, kula ndani ya wiki moja ile asali, alafu uje unitafute mimi, bwana, leo nimetapika au nimeharisha au tumbo inaniuma. Basi mimi nitakuwa muongo katika swala zima la asali. Lakini nina uhakika unapokula asali tumbo linauma, basi wewe mwili wako una sumu. Kwa maana asali inatengeneza kile cha ndani, inatoa nje kichafu, inaacha mwili wako ukiwa sawa. Lakini tujitahidi kupata asali iliyokuwa original, asali ambayo isiyopita kwenye moto.
Asali ina faida nyingi sana kiafya na kiuchumi. Faida mojawapo ni kusaidia nywele kukua vizuri. Husaidia madhara yaletwayo na vyakula vyenye mafuta mwilini, kwani yanaweza kudhibitiwa kwa kutumia asali mara kwa mara. Kwenye chai ikichanganywa na mdalasini. Hii imemfanya Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda kuwa mfugaji wa nyuki, na hapa anasema.
Na nilipoona kwenye clip mojawapo wanazungumza kwamba Tanzania tunauza nje asali karibu tani 200,000. Nikasema, eh? What a dream. Maana ni ngumu sana kuiamini. Ikabidi niulize tena, takwimu hizo umetoa wapi? Akasema hizi source ni TRA, kwa sababu wao pale ndio wana control exports zote kwenda nje. Nikasema wow, this is very good. Sasa kwa sababu sijui niite mgomvi, lakini nilikuwa napata tabu sana kuona kwamba eti Ethiopia ndio nchi ya kwanza katika bara la Afrika katika eneo hili la sekta ya nyuki, kwa maana uzalishaji wa asali. Sasa nikiitazama Ethiopia, nikatazama na Tanzania, nikasema hapana, hii it can't be. Lazima sisi kwa namna moja au nyingine kuna mahali tumeteleza kitu fulani. Kwa nilipopata zile takwimu nikasema good. Lakini takwimu zile zinaonekana ni kwa maana ya uzalishaji na consumption hasa ya ndani. Kwa hiyo inaanza kuonekana kabisa kwamba chati inapanda. Sasa labda niseme tu kwa nini jambo hili nimelikazania sana wakati nilipokuwa waziri mkuu. Na pengine wengine watakuwa wanajua kwamba kuna siku hata mbunge mmoja alisimama akasema, waziri mkuu bwana, kila akisimama hapa nyuki, nyuki, asali, hivi huna vitu vingine vya maana? You know? Yaani kuonyesha kabisa kwamba kile kitu hakina maana kwa kiongozi kama waziri mkuu kukaa na kiimbaimba hivi. Sababu zangu ilikuwa ni nini? Moja, ilikuwa ni baada ya kuja kupata elimu kwamba kumbe nyuki kwenye uchavushaji wa mazao mengi ana play role kubwa sana sana, pollination ile. Kumbe mdudu asilimia karibu 80, 85 ni kazi ya nyuki. Chukua alizeti, chukua vitu vingine vyovyote vile ambavyo vina element hizo, utakuta kumbe mdudu bila kuwepo huyu, then we are doomed. Na nikaihusisha sasa na some of the things ambavyo nilijifunza nilipokwenda Marekani, kukuta kule biashara kubwa ya mfugaji nyuki ni uhamishaji wa mizinga ambayo inakuwa imewekwa kwenye malori kwenda kwenye mashamba kwa kulipiwa kwa ajili ya uchavushaji. Wanasema bila hiyo hakuna mazao yatakayopatikana. Ya pili, nayo hii imetokana vile vile na elimu ambayo unaipata kulia na kushoto. Sasa kipo kitu ambacho watu hawakijui kwamba asali inayozalishwa na mdudu anaitwa nyuki ni chakula ambacho kina virutubisho ambavyo vinafaa sana kwa afya ya binadamu, pengine kuliko aina nyingine za vyakula ambayo inabidi ufanye mchanganyiko mkubwa, ukale hiki ukale hivi, unavipata kwenye item hii moja kwa kula sana. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vyote unapata pale, vinakusaidia kubalance mambo ya blood pressure, si madudu gani, easily bila kuingia katika mgogoro wa madawa na vitu vingine. La tatu, hiki ambacho nyuki anatengeneza, na mimi nilikuwa sielewi, lakini baadaye nimekuja kumbe nimejua kina medicinal value kubwa sana. Kuna ndani yake vitu ambavyo vina tiba ndani yake ambavyo ukila unakuwa ni kama unakula dawa ya kuzuia baadhi ya magonjwa yasikupate kwa urahisi, ambapo utakuwa hutumii aina hiyo ya chakula. Sasa nikasema, kumbe jambo lenye mbona neema tupu hili. Sasa kwa nini watu hawaelewi hili? Nikasema hapana, si tuimbe wimbo, watakuja kujifunza baadaye na watajua kwa nini. Leo sasa naanza kuliona kwamba watu wengi wameshaanza kuona kwamba ni kweli. Kumbe kuna mambo mengi mle ya kidawa dawa ambayo inamsaidia sana binadamu kuweza kuhifadhi, kutunza mwili wake kiafya na kadhalika na kadhalika. Lakini la mwisho sasa, sisi hapa tunathamini asali. Na mimi nasema lazima tuithamini kwa sababu hiyo ninayoisema kiafya na nini. Lakini kwa kujua vile vile kwamba ndio wanaosaidia kwenye uchavushaji kwa kiasi kikubwa. Lakini brother, kiuchumi, kwenye uchumi. Sasa hivi mle nimepita mle nimeona karibu wote tunauza asali. Okay. Wachache nimekuta wameanza kutengeneza vipodozi kwa kutumia nta, asali kidogo na virutubisho vya aina nyingine. Jambo ambalo ni zuri sana.
Lakini bado hatujatumia fursa hasa zilizomo katika ufugaji wa nyuki kwa maana ya pollen. Okay. Sasa pollen ndio wanaita sijui Kiswahili chake sasa sijui kitu gani, sijui ndio chavusha, sijui ndio nini. Lakini pollen ambayo inakuwemo ndani ya mzinga ule ambapo nyuki anapokuwa anatengeneza asali. Kuna gundi mle ambapo kumbe ile gundi inatumika kwa mambo mengi sana, dawa, vipodozi na vitu vingine mbalimbali. Haya, kuna kitu ambacho wanakitafsiri kwa lugha nyepesi kwamba ni maziwa ya malkia, royal jelly. Oh, niliposoma ile kitu nikasema, oh mama yangu, kumbe watu hatujui utajiri uko wapi. Na ni very expensive, very expensive. Sasa nilipokuja kuya combine yote haya na nikakuta sasa kweli ukienda Europe, ukienda wapi, wewe nenda katafuta kipodozi tu kinasema with honey, compare na ambacho hakina neno honey, uone how expensive it is.
Na sumu yenyewe.
Kwa sababu wenzetu kule wameshaona kwamba hii kitu ni mali. Naona. Kwa hiyo nikasema kumbe kwenye uchumi, kwenye zao hili moja una vitu vingi sana. Sasa hatujafikia hatua hiyo, lakini angalau hatua ya kwanza tumeanza kuiona, watu kuona kwamba bora ule asali kama sehemu tu ya chakula kila siku kwa ajili ya kusaidia afya yako. Okay? Na nikuja nikatiwa nguvu sana na daktari mmoja yuko pale Moi. Siku moja amekuja pale nyumbani akaniletea vijipaketi vya asali. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naona wewe unaimba wimbo huu sana, lakini nataka nikwambie sisi tunaagiza hivi vipaketi vya asali kutoka nje na tunavitumia kwa ajili ya vidonda ambavyo vimeshindikana kupona kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaitumia ile kumpaka mgonjwa kwenye lile donda na lina act vizuri sana kutibu. Na akasema kazi kubwa tunayoiona pale ni kwamba asali ukiupaka inazuia bakteria mwingine yeyote kuingia kwenye mguu ule. Kwa hiyo uponaji wake wa kidonda fast, ndani ya muda mfupi umebadilika kuwa rangi nyekundu, muda mfupi baadaye unamuona mtu anaanza kutembea bila tatizo. Sasa akaniambia, sasa mheshimiwa, wewe una mpango gani kwenye jambo hili? Mimi pale nahangaika na mifupa ya watu, hiyo ndio dawa muhimu sana ya kuponyesha. Unaona? Nikasema haya, somo limekolea. Leo nimetembea pale nikasema basi naona sasa kuna kila dalili kwamba vitu vinakwenda. Lakini niseme nta zunguka duniani kote, makanisani kote huko, mshumaa hutaukosa. Lakini mshumaa ule ni nta inayotokana na mdudu huyu, ismane kwa maana hiyo, ismane. Nikasema haya, sasa Waswahili wala hatuna habari na mambo haya, kumbe kuna mapesa yamefichama mle ambao ukiyatumia vizuri mambo yananyoka.
Tifa Media.
Everywhere.